Kio cha kanda kifanye kazi kati ya Njombe, Iringa, Ruvuma na Mbeya. Tulipopeleka mapendekezo yetu wakatuwezesha kiasi fulani cha fedha za maendeleo kama shilingi milioni 71 ili kukiinua hichi kituo, maana kilikuwa kimekwisha kabisa. Kwa hiyo sisi tulipopata pesa tukaanza kufanya hivi hivi unavyoviona sasa hizi.
Kuweka hizi partition.
Kuweka hivi partition, kuweka kuna hatchery ndogo, kuna pale juu kuna darasa la wafugaji, maana wataalamu walikuwa wachache. Tukaamua sasa tufanye mfumo wa kutengeneza darasa pale ili tuweze, saa nyingine tunashindwa kwenda huko, tunawatumia watu fulani pale. Kwa hiyo kuna darasa pale, kuna vitu kadhaa kadhaa. Lakini tokea tumeanzisha, tulivyotengeneza kuanzia mwaka 2012 13 mpaka sasa sisi kama kituo tulifanikiwa kuzalisha mbegu 452,767 tumezalisha hao. Lakini mpaka sasa tumeshauza mbegu vifaranga 208,670 sawa sawa na shilingi milioni 10 483,500 imeingia serikalini.
Zimeingia serikalini.
Na wafugaji ambao tumewapa elimu mpaka sasa wananchi hawa ni 956 sawa sawa na vikundi 65 kwa kituo hichi.
Vya wafugaji samaki.
Kwa kituo hichi. Lakini baada ya kufanya hayo unayoona, tulipata ugeni hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu kipindi hiko, Mheshimiwa Pinda aliweza kufika hapa, walishawahi kufika hapa mabalozi wa nchi za Msumbiji, Malawi walisha kufika hapa. Lakini pia waga wanakujaga wanafunzi wa FRID hapa kujifunza mambo ya ufugaji. Lakini pia kuna watu watafiti, watafiti wanakuja kufanya research zao hapa za ufugaji wa samaki.
Kwa sasa hivi una samaki wangapi?
Hapa sasa hivi wamebaki kama 200,000 na kitu.
Wa mbegu hao au hao ni wazazi?
Hao ni mbegu.
Hao ni mbegu.
Tulichokifanya
Haya mabwawa yako yamesakafiwa chini?
hapana, ni ya kujengea. Mwaka jana tulipata tatizo fulani kwenye bwawa hili hapa lenye kibanda kama mwezi wa 9 hivi. Lile tatizo likapelekea tu flash mbegu yote. Walikuwa samaki wanapata vidoti doti fulani hivi. Tukaifanya hiyo sample tukaona hapana, hapa kuna shida. Kwa hiyo tukaamua tu flash mabwawa yote.
Ndio wale hawakui.
Walipata, unajua hapa kulikuwa kuna ndege. Ikifika miezi fulani hapa wanakuja ndege wale, kwa sababu mazingira mazuri. Wanakuja sasa ndege walikuwa wakija hapa wakinya wanakutana na snails huko kwenye bwawa, wakapelekea kuleta infection hapa. Kwa hiyo tukaamua kustop kusambaza vifaranga, tukaanza upya kuzalisha upya.
Kwa hiyo wanakuwa kabisa wakubwa.
Samaki utaona wako pale, kuna sample tutakuonesha pale baada ya maelezo haya.
Eh.
Kwa hiyo ndio imekaa hivyo. Lakini sisi pia tuna mipango gani kwa kituo chetu? Kwanza hapa tumeona kwa sababu kuna wanafunzi wengi wanakuja kutoka sehemu mbalimbali kuja kujifunza hapa. Tulikuwa tunataka kuweka hostel, maana eneo ni kubwa. Tunataka tuweke hostel pale juu. Na hata mwezi wa 7 hapo tumepata maombi ya watu kutoka UDOM kama 50 hivi wanakuja hapa wanafunzi kwa ajili ya kujifunza. Na vile vile hapa sisi bado hatuna ofisi, bado tumehifadhiwa pale kwako. Kwa hiyo tunataka tuweke ofisi hapa hapa ili mambo yetu tuweze kuyasimamia hapa vizuri. Lakini pia kuna swala la umeme. Unajua unapozungumzia uzalishaji lazima umeme uwepo. Tulikuwa tunapata shida sana ya ulinzi usiku, mlinzi wetu ile eneo ni kubwa. Kuna kipindi watu walikuwa wanapita poli kwa poli Songea karibia wengi wavuvi. Pita poli kwa poli wanakuja wanaiba, nyinyi mmeweka kwa mfano ukiweka wakikuta tukiweka samaki kwenye hapas kama hizo, asubuhi unakuta washabeba.
Wanakuja kukula.
Kwa hiyo pakawa pana shida kidogo na tukaomba.